Yani walio wengi hawapendi sana haya masuala yani.
Hawapendi. Yaani
Yani
Wanakuona muuni au nini?
wanawake.
yani inaonekana ni muuni yani.
Kwani unatoka kijiji gani?
Mimi natokea yani nikozaliwa kabisa ni Malangali ya Tambala Ng'ombe.
Na huko unakoishi?
Huku naishi Ilembula.
Ndio walikokupelekea moto huko mpaka
Okay.
Sana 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 sana.
ukachanganyikiwa na muziki.
Yani
Wenzako sasa mapenzi yakiwachanganya wanaenda studio.
Wanafanya mawe.
Wanaandikia.
na ni kweli sasa unaweza ukaandika lakini unakuta mwanamke anakuambia bwana hairuhusiwi ufanye hii kazi. Yaani unakuta mtu anasema mimi kama unanipenda kabisa mimi naona malengo na mimi.
Mm.
Yaani sitaki ufanye mziki. Kwa hiyo unakuta unafanya ngoma kiwizi wizi yani.
Kwa hiyo eh,
Yaani unarekodi ngoma afu unakaa naye wewe mwenyewe yani. Kwa
kwa mwisho wa siku ukachagua kati ya yeye na muziki.
Wanataka
nikachagua kati ya yeye na mziki lakini nikaona bora mziki kwa sababu yeye tumekutana ukubwani.
Aha, kwa hiyo aliyemkuta mwenzie ndo ataondoka.
Ataondoka.
Namna hiyo.
hiyo mwenyewe nilishafanya hivyo pia. Yaani mwanamke amekukuta unafanya jambo, sio kama ndo umeanza.
Mm.
Yaani unajua ni tofauti na kwamba una mke afu unaanza kunywa pombe wakati uko kwenye ndoa. Ile ni changamoto.
Mm.
Ila kama alikukuta unakunywa inabidi tu akuvumilie, anza kubadilisha mdogo mdogo.
Kabisa. Inabidi avumilie, itabidi aliyemkuta mwenzie.
Kwa hiyo nini kikatokea?
Ya.
Ushakutana na wanawake wangapi ambao hawataki ufanye mziki?
Yaani mimi niseme ukweli, yani hususan yani kwa huko Bush nakoishi yani. Yaani asilimia kubwa. Kwanza saizi sina mahusiano yani kabisa, ni sina mahusiano.
Haiwezekani mzee.
Sina mahusiano.
Unaishije?
Naishi hivi kwa sababu nimeona kabisa nikisema hivi nibaki na mahusiano ina maana mimi hata harakati za muziki zitakuwa ni changamoto.
Na sasa sio wote, mbona kuna wengine wanapenda wasanii?
Yaani mjini.
Mm.
Kwa mjini? Kwa mjini ni yani kweli kabisa. Yani mwanaume ukiona msanii bwana unakubalika lakini sio kijijini.
Kijijini unataka ufanye nini?
Yaani kijijini bwana wanataka ufanye shughuli zao zile, kama ni kilimo ulime sana, ila isitokee una mahusiano yani kwamba yani kama yani anakuambia kabisa kama unanipenda mimi bwana, kwanza sihitaji habari za kuimba hizo.
Mm.
Yaani wewe ubaki na mimi, yani ubaki na mimi yani. Au ikatokea pengine labda kuna show sehemu umeenda kuifanya, ikatokea labda pengine kuna mashavu nini wanakupatia.
Mm.
Ni unajua wanawake waga wanakubali sana mziki, muda mwingine melody zikiwakolea.
Ehe.
Ewe sasa zile support kwamba Pizzo tunakubali, Pizzo tunakubali. Yeye sasa inakuwa inamchoma ile kitu.
Ah, kwao ni wivu. Issue ni wivu.
Ni wivu
Wanakuwa na wivu, wanahisi utachukuliwa.
Sana sana. Na nishaambia kabisa mtu niyo kwa kwenye mahusiano niwaambia kabisa yani mimi nikiwa kwenye mziki nipo kwenye mziki. Habari za mahusiano unaweza kuona mtu tupo naye tu tunafanya naye kazi nini lakini tusifanye jambo lolote la kuhusu pengine mahusiano. Ila ni wachache wanaoweza kuamini hilo jambo.
Mm. Kwa sasa hivi mpango wako ukiwa unaingia kwenye mahusiano labda upate bebi wa mjini.
Yaani mimi kwanza saizi mwanamke atakayekuwa ananihitaji mimi kwenye mahusiano, cha kwanza hakikisha anakubaliana na mipango yangu.
Ehe. Eh.
Yaani mimi nikimwambia bwana kwanza mimi namwambia ukweli mimi nafanya mziki. Akikubali tunaendana, lakini akileta pigo fulani hivi mimi nampotezea.
Mm.
Aisee, pole sana mwanangu.
Asante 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 sana.
Bana, mwanetu anaitwa Pizzo, kila akija huwa anakuja na story mpya. Safari hii imedondokea kwenye mahusiano yake, mambo yamekuwa vagaranti na vitu kama hizo hapo. Tutapiga naye story hapa, lakini pia tutasikiliza wimbo wake mpya. Mimi huwa naumia kuona nafanya kazi na vijana afu vijana wananikimbia, wanapotea. Kumbe wananyanyaswa na mapenzi bana.
Mm. Kumbe ni mapenzi bwana,
Ya.
I say, yani kina dada msitufanyie hivyo, msiue vipaji.
mapenzi. Eh.
Tunahitaji kupata mastaa kibao.
Ah, kuna namna unaona unachezea tu hela labda.
Kwa sababu hizo hela anazochezea anazitafuta yeye. Yaani inabidi angalie anazitafuta yeye.
Ah, sasa si kuna malengo inatakiwa mfanye malengo. Mtu anaona unachukua hela unaenda kurekodi huko na nini.
Na mimi sister nikwambie tu kweli, mimi nikiingia kwenye mahusiano sijawahi kusema labda mtu nimkabidhi miradi yangu.
Mm.
Ile hali sijaenda kuonekana kwa wazazi wake, ye mwenyewe kwanza. Hamna, lazima tukae kila mmoja pana nafasi kidogo hapo.
Mm.
Au sio?
Utaratibu lazima uwepo.
Bana, noma sana. Sawa, so then it's okay. Mwanetu Pizzo yuko hapa, tutapiga naye story na mambo mengine yataenda fresh. Kwa time hii hapa tunalipa bill. Alafu tutarudi. Utulie hapo hapo, usitoke usiondoke, uje usikilize goma jipya la mwanetu.
Unatafuta vifaa bora vya